Na nda ici cianyu kaĩ igakĩihũra rĩ? Kaĩ ciĩ nene atĩa itaihũraga? Rĩu niĩ njuge atĩrĩrĩ, andũ aitũ ngĩrĩkia. My sister haha Martha nĩ amwĩra tũrutaga wĩra twĩ kĩndũ kĩmwe tondũ twaugire atĩrĩrĩ, tũnyitane ĩ, nĩ twombanĩrĩrwo rĩ, Kasongo arabangĩte anyitithanie ndũrĩrĩ ciothe itũgethanĩre ũrĩa atwĩkire 207 40 versus 1. Niĩ ngĩkira ũguo ngĩũria rĩu rĩ, ngacarie mwarĩ wa maitũ ĩ, tũnyitane ĩ, tũtikae kũhobanĩrio ĩ. Ngĩkĩmũkora kũrĩa Kĩmunye tũkĩaria tũkĩiguithania tũnyitane, twambe tũgitĩre nyũmba itũ, tũcoke tũcarie arata, tũgathiĩ tũgacaria Kalonzo, tũgacaria Matiang'i, tũgacaria arĩa angĩ. Nĩtwĩkĩte wega, nĩtwĩkĩte wega. Koguo rĩ, ona inyuĩ rĩ, o ũguo twendanĩte na my sister rĩ, ona inyuĩ mũtikĩendane nĩguo? Na tondũ nĩtũramenwo nĩ andũ aya rĩ, tũtikemene. Niĩ mũndũ ũcio ũgwĩtwo Ruto twatũraga nake na twahĩtanĩirie nake kwenda kũgania nyũmba ĩno itũ, akĩenda kũgania Meru na Embu na ithuĩ atũhũrithanie. Tũgĩcoka tũkĩhĩtania anjia kũraga ciana. Niĩ ngĩmwĩra ndĩ mũkristiano, ndĩ mũthuri wa mũtungatĩri, niĩ ndeto icio ndingĩnyitanĩra nawe. Nake thakame ya ciana icio citũ kuma rĩrĩa aciũragire ndarĩ akoma, araraga akĩbogotha ciana gwĩka atĩa, na ndakona thayũ. Ũndũ atimia tondũ mũrĩ atha nyingĩ ma atimia aitũ aciari na nĩguo mamwendete ciana. Inyuĩ ma nĩ mũgoka gũkũ mũhenio nĩ mũndũ atĩ tũikare thirikari-inĩ anga twĩke atĩa anga kĩ. Woe karamu ũthiĩ harĩa gĩtuo, woe karamu biũ ũhũrĩre mũndũ kura, mũndũ ũragĩte ciana. No mwĩke ũguo? Niĩ ngwenda gũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ na Martha wa witũ rĩ, nĩ tũkũng'ang'ana na Kasongo tondũ wa kiro citũ. Ũcio mũtũtigĩre, tũkũmũtindĩka mũno na nĩ akũinũka, na inyuĩ mũgĩtũteithie ĩ, tũgayane wĩra ũyũ. Mwana ũmwe ti ndĩrĩ, wĩra ũyũ tũtingĩruta niĩ na Martha, ithuĩ tũkũng'ang'ana na Kasongo, na inyuĩ wĩra wanyu rĩ, akunyanĩria rũrĩrĩ. Tũmũtigĩre, tũmũtigĩre. Andũ arĩa marakunyanĩra rũrĩrĩ, arĩa marendia Wanjikũ, arĩa marathiĩ kũhĩtũkia finance bill ta ĩyo rĩu ya mũcere, acio nĩ inyuĩ twatigĩra. Nĩ mũkamainũkia rũcinĩ? Nĩ mũmoĩ? Ona tũkũnindi kũmagweta. Gũtirĩ ũndũ mũtoĩ inyuĩ mũrĩ andũ ogĩ. Mũtũcarĩrie atongoria ega, andũ matangĩendia rũrĩrĩ, andũ matangĩendia Wanjikũ, andũ matakũiga nda yao atĩ nĩyo ĩ mbere ya maũndũ mothe. Mweka ũguo nĩ tũkuona ũtongoria mwega. Na vile Martha amesema ni kweli. Nimeona wana shida huko Ukambani ati wakijaribu kufuruta Kalonzo, wakijaribu kutugawanya. Wacha tu ni confirm, sisi si watu wajinga. Tukigawanyika tumekwisha. Tuliona wakati ya 1992 Kibaki na Matiba tukaumia. Hatuwezi angukia hiyo mtego. Sisi tutaketi. Martha nataka kuwa rais, mimi nataka kuwa rais, Kalonzo nataka kuwa rais, Matiang'i nataka kuwa rais. Lakini pale mwisho tutaketi, tutoe mtu ya kung'ang'ana na Kasongo. Kati gwa andũ aitũ. Tondu mundu uyu maundu maria aratwika akiendaga kura citũ na nĩguo aratwĩka. Mau CS mothe ma nyũmba itũ nĩ aingatire, mau PD mothe nĩ aingatire, KRA nĩ abutire andũ othe. Gũtirĩ mũndũ wa nyũmba ĩno itũ endaga kũigua handũ. Aratwĩka ũguo akĩendaga kura citũ. Kwa mũtino mũru ĩ, yangĩgĩcoka ĩ, na ndabatie kura ĩ, Inyuĩ arũme mũngĩkĩraga inyatha. Koguo mwĩharĩrie. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Mchukue vitambulisho na kura. Finally, This issue of Albert Ojwang is just a tip of the iceberg. Hundreds of young people have been tortured to death by a special squad of 101 officers that was set up on the instructions of William Ruto and seconded to NIS and Noordin Haji, and trained highly on abductions, torture and killings and cover up. Hii tu ni vile tu imeponyoka hii ya Ojwang. Wengi sana wamekufa. And William Ruto cannot run away from these deaths. He is responsible. And Kenyans will punish him for that. That case of Ojwang is being, there is a cover up. IPOA, hao watu Ruto ndiye ameweka hapo. IG ni mtu yake. DIG ni mtu yake. DCI ni mtu yake. Hata DCI alienda bunge, akadanganya bunge ya kwamba ati alipelekwa akiwa uhai, akakufa akiwa mikononi mwa daktari. CCTV imeonyesha alifika amekufa. Akaketi hapo 24 minutes wakingoja tu because he is already dead. So that DCI must be prosecuted. That DIG must be prosecuted. And this is just a tip of the iceberg. And we are appealing to the international community to step in in Kenya. The level of impunity by William Ruto, he has compromised all oversight bodies. The opposition has been swallowed. Ile ya Raila. Parliament is compromised, with except with a few leaders there. So international community must come in through for the people of Kenya to tell William Ruto, no, this is impunity, it's unacceptable, you cannot continue. Nimekuja na huyu Pastor Dorcas, mnamjua? Niliona juzi hii watu ya Ruto wakilalamika ati kwa nini mimi natembea na yeye. Sasa wanataka kunipangia mpaka vile nitaka na bibi yangu. Unajua these people waliniumiza mimi sana na huyu mama nikiwa ofisini. Because William Ruto hakutaka nitembee na mama kanisani akiweko. Akaniambia protocol is only right that when he is with his wife is when I should be with mine. So ikakuwa ati mama akitaka kutembea na mimi lazima tuulize kama bibi ya Ruto atakuwa hapo. So mimi nilipenda kutembea na bibi yangu for over 35 years, nikafungiwa karibu mwaka 2. Saa hii nimetoka, simwache nitembee na yeye. Eh? Sasa nimeona hii watu ya Ruto wanalalamika ati mimi natembea na bibi yangu kanisani. Sasa wanataka nitembee na nani? Eh? So unajua pale huyu Pastor Dorcas alipata a lot of humiliation many days because ofisi ya Mama Rachel inasema atakuweko, because we were told before she comes we have to confirm that Mama Rachel atakuwa hapo ndio wakuwe pamoja. Rais alisema nikionekana mimi niko na bibi na yeye hana, picha si mzuri, na kwa sababu mimi ni mdogo yake nikasema okay. So saa ingine mama anaambiwa akuje, Mama Rachel changes her mind. Tukifika pale Pastor Dorcas anaambiwa arudi nyumbani. Anaaibika sana. Many times. One day tumeenda siku ya kuunveil Raila pale kwa AU. Ofisi ya Mama Rachel wamempigia Pastor Dorcas, mama atakuweko, tumeenda na yeye. Saa ile tumeketi, mtu ya protocol amesema hapana, Mama Rachel hakuji, Pastor Dorcas aondoke. Ai, nikasema hapana, this is too much. Aondoke kwa nini? No, Mama Rachel hayuko. Mbona mlimuita? Mmemfanyia hii mara mingi, hapana, aondoke. Mwambie rais aondoke. Si ndio? Kukaa rais akakuja. Akaniita, wewe Riggy G, sasa si tulikubaliana? Hii kitu italeta picha mbaya. Sasa wewe uko na bibi na mimi sina. Nikamwambia, but your wife confirmed she will be here. Why is she not here? Akasema no, iko maneno kidogo kidogo ya nyumbani. Wacha tu ongea na pastor Aende, wewe tubaki na wewe hapa. Nikamwambia hapana. Si nimeona Raila amefika na Mama Ida. Kama Mama Ida ataondoka, Pastor Dorcas ataondoka. If Ida is not going, Pastor Dorcas is not going. And if you insist she goes, hata mimi nitaondoka. Si ndio? So ndio tukaenda pale sasa Ruto kuona kimeumana, akaita Pastor Dorcas kuombea Raila afaulu kule AU. Si huyu pastor aliombea Raila? Na mimi unajua tuko pale tu namwambia wewe ombea hii mzee tu. Sasa kama rais amesema umuombee, sisi ni watu ya amri. So mimi nasema nyinyi mlipangia mimi pahali nitatembea na bibi yangu nikiwa kwa ofisi. Sasa nimetoka. Sasa mimi nikitembea na bibi yangu, what is your problem? Kama nyinyi mtaki kutembea na mabibi zenu, it's up to you. Huyu bibi si mimi nilioa 35 years ago. Nikitembea na yeye iko makosa? Nyinyi watu ya Ruto muachane na bibi yangu. Tena nikitembea na yeye mnaona baya kwa nini? Na nimekuja na yeye kanisani, na yeye ni pastor. Pale mlinihangaisha mwaka 2. Naenda kanisa nikiwa peke yangu, ni kitu mimi sijazoea. Me, I have very strong respect for family values. And that is my pillar, my family. So nyinyi watu ya Ruto muachane na mimi. Si mlinifukuza? Sasa muachane na maisha yangu. Nikitaka kutembea na Pastor Dorcas, nitembee na yeye. Nikitaka kutembea kivyangu, nitembee kivyangu. Wewe rais, tembea vile unataka. Watu yako watembee vile wanataka. Wale wako na mabibi waamue kama watatembea na wote pamoja ama moja moja. But don't interfere with mine. Si ndio? Si ni mzuri niwaambie? Forget wewe, mwachane na mambo ya familia ya mtu. Mkae na mambo yenu vile mnataka. And you let every family relate the way they want to relate. You see, hao watu wakitaka nitembee peke yangu ndio wapate pahali ya kunitegea. Si ndio? Sasa huyu mama ananibebea maji na chakula. Mimi si mtu mjinga. Si mjinga. You know? Unajua huyu Ruto alilipa my PA 20 million akanisaliti. 20 million alipa PA yangu akanisaliti. Niko na advisor hapo akamlipa 10 million akanisaliti. Nilikuwa na officers wawili wa NIS akawalipa pesa wakanisaliti. Madriver yangu wana shida wakitafuta wapatie pesa. Sasa wanajua ile mtu kabisa hata wakitoa pesa ngapi hawezi nisaliti ni huyu pastor. Sasa ndio naona wakilalamika. Wanalalamika wakiniona na yeye kwa sababu wanajua I am safe. Si ndio? Si mngetaka nikae safe? Si mtu ni kujipanga? Lazima. These are difficult times. Hao watu hatutakii mema. Wanapanga chama mingi ya kusimamisha hapa na tutazitangaza. Kuna zile chama ambaye ni zetu, ya mother, ya nani, those are friendly parties. Lakini zile Kasongo tunazijua. Kazi yetu ni ikiletwa tunatoa muhuri tunapiga Kasongo, si ndio? Nitoshiwe bunda ona ũngĩhaka rangi wa Wambũi mĩcore na yakwa nĩ yakinya ĩrĩa nĩ gĩkĩ o kĩbunda. Koguo he Ruto na ciama icio ciothe ũrathondeka nĩ ciaku na nĩ ndũciũĩ. Na andũ arĩa othe makunyanĩire rũrĩrĩ, ciama iria makarũgama nacio twamona hau nĩ twamenya kĩama kĩu nĩ gĩaku. Na koguo tũgũthiĩ tũgĩciroraga o tũkĩmwĩraga. Koguo ithuĩ nĩ twakena mũno andũ a Kagio na nimefurahi sana. Ndĩtiguo? Na ndĩmũcokerie ngatho nĩ gũthurĩra Senator Mũrango tondũ ũyũ nĩ njamba ya rũrĩrĩ. Si ndio? Ũyũ Mũrango etirwo nĩ Kasongo akĩheo milioni 20 endie rũrĩrĩ akĩmwĩra ndakwenda. Mũhũrĩre irũhĩ. Ũyũ gaceri gaitũ nĩ kageragia gatigeragia. Nĩ mũgũkanyitĩrĩra. Twĩna atongoria aigana ũna maramenya ũrĩa mareka, mendete andũ ao, mendete rũrĩrĩ. Na andũ acio nĩ akũnyitĩrĩrwo na akũhoerwo na agũtirĩrwo na mahoya tondũ they are very few. Andũ aitũ arĩa aingĩ nĩ arĩa magũrĩtwo nĩ Ruto. Majority of our leaders have been compromised and bought. So the few we have, Who can stand with the truth and with the people and with the community. Let us stand with them. Nĩguo andũ aitũ nĩ mũrĩũka gũcera wa Mũnyoro? Yeah? Mũgoka rĩ? Yeah? Atĩ? Atĩ ũmũthĩ? Nĩ mũkwenda mũgeithio nĩ nyina Gachagua ũyũ marauga ndagokage harĩa ndĩ? Come and bring her.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nipungieni mkono kama mnaniona. Our People's Deputy President, our elder sister, and the Iron Lady of Kirinyaga and Kenya, Martha Karua,